Baraza la madiwani katika halmashauri ya jiji la Tanga limekutana katika kikao maalum cha kupitia taarifa ya hesabu za mwaka wa fedha unaishia Juni 30 mwaka 2022 kilichofanyika katika ukumbi wa Limestone, jengo la ofisi kuu ya halmashauri. Akizungumza mara baada ya kufunga kikao hicho, mstahiki meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shillow amesema wamekaa kikao hicho maalum chenye ajenda moja ya kupitisha hesabu za serikali za halmashauri ya jiji la Tanga katika mwaka wa fedha 2021/2022.
Ni kikao ambacho ni cha kiutendaji zaidi na ni cha kiutaalamu zaidi, na ni kikao ambacho hesabu zote zile fedha zishatumika. Maana yake huwezi kuongeza hoja kwamba wataka ubadilishe, wataka ufanyeje. Ni hesabu ambazo zimeshafungwa na zishatumika na mwaka ule wa serikali ushafungwa. Lakini kikanuni lazima ili kuja kuzifunga zile hesabu na kuzitambua na kuziidhinisha, lazima zipite kwenye kamati ya ukaguzi, lazima zipite kwenye Counseling Management Team, CMT, lakini baadaye lazima zipite kamati ya fedha na baadaye lazima zije zithibitishwe na baraza. Zikishathibitishwa hivyo na baraza, sasa hesabu zile zinachukuliwa kupelekwa TAMISEMI, kupelekwa ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali na maeneo mengine.
Naye diwani wa viti maalum wa halmashauri ya jiji la Tanga Mheshimiwa Narinyo Ushanga ameeleza jinsi walivyokaa vikao vya kujadili na kuidhinisha hesabu hiyo katika halmashauri ya jiji la Tanga, huku diwani wa kata ya Chongoleani Mheshimiwa Mwaveso Mbega akaeleza changamoto zilizopo katika kata zao na mwitiko wa wananchi juu ya ukusanyaji wa mapato.
Hichi kikao ni kwa mujibu wa kanuni. Kikao hichi kinapita sehemu mbalimbali. Kwanza kinapita kwa wakaguzi wetu, kinapita kwenye kamati ya fedha na baraza linaidhinisha. Hivi ni vitu ambavyo vyote viko kwa mujibu wa kanuni. Sio kwamba muone alikuwa kwa nini hamkujadili, sisi tushajadili na tushaona na vitu vyetu viko sawa, na kwa mujibu wa kanuni inaenda Dodoma ili kahakikishwe katika jiji letu la Tanga katika hesabu zetu hizi za serikali. Kwa hiyo vitu hivi vyote vimepata mwongozo wa kanuni, imepaka ikifika kwetu ujue imepita sehemu zote zinazostahili katika jiji letu la Tanga za kitaalamu zaidi.
Kwenye kata changamoto zipo kwa sababu kuna baadhi ya vyanzo ambavyo watu walikuwa hawajafahamu vizuri, hususan masuala ya vibali vya ujenzi, lakini pia mwanzoni ilikuwa watu wanakusanya kwa mazoea. Na sasa hivi tumekuja na mikakati mipya kuhakikisha kwamba hatuachi hata kitu kidogo, kwa sababu ukusanyaji ndio unafanya halmashauri yetu inapaa na uwezo ukatumia bila kukusanya. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele, tunashirikiana na watendaji wetu wa kata na mitaa na tunaelimisha wananchi kipi wanatakiwa wafanye, kipi wanatakiwa wasifanye. Kwa hiyo nataka niwaambieni kwamba changamoto zipo, lakini tushukuru tu kwamba wananchi wameshaanza kutuelewa na wanalipa mapato, na ndio maana mnasikia halmashauri yetu inapaa kwa mapato, ni kwamba wananchi wametuelewa na wanashirikiana na sisi. Ushirikiano wao ni mkubwa sana.